Kwamba tuna wiki ya mwananchi na tumeanza Dodoma, Alhamisi tutakuwa Zanzibar, kwa sababu tunafanya kazi sehemu mbili za Muungano, na Jumapili ndio itakuwa kile kilele ambacho itakuwa na matukio mbalimbali kabla ya climax ya ile mechi ambayo itacheza na jamaa hao wa Burundi. La pili, nataka nazungumzie tu wana Yanga kuhusiana na usajili. Usajili unaendelea vizuri na nataka nisaidie tu kufafanua lile zungumza Dodoma. Wachezaji wale ambao tuliwahitaji, wale wa ndani na wale wa nje, mkabaji, wale wote tushamalizana nao, ni swala la kuja, kama ambavyo kaimu katibu mkuu aliwahi kusema, kama usajili tulishamaliza wale ambao tulikuwa tumeanza nao mazungumzo, na swala tu la kuja, bado wale wawili wanakuja. Kwa hiyo nje ya hayo mengine ni kwamba usajili tulishakamilisha kwa wale ambao tulikuwa tumeanza nao mazungumzo. Sasa tunaendelea na mazungumzo kwa sababu tuna nafasi. Tumesajili watu wanane kutoka nje, tuna nafasi ngapi? Mbili. Hizi ndizo ambazo tulisema juzi Dodoma kwamba sio kwamba hawa wale wanane basi kati yao wawili wameshindwa kuja sababu ya hela haipo. Hapana. Wale wanane tuliosema, wale wapya wote ni kwamba tulishamaliza, ni swala tu la tiketi pamoja na kuja. Isipokuwa sababu tuna nafasi nyingine mbili. Tulichozungumza pale Dodoma ni kwamba wanachama na wenyewe waonyeshe kuwajibika na wapenzi wachangie hizo nafasi mbili tuzitumie. Kwa hiyo haina maana wale tuliyosema wanakuja basi wamekwama, hapana. Yule mchezaji striker kutoka Ghana na yule wa Angola wanakuja, tulishamalizana nao swala tu la muda uliokuja. Kwa hiyo tuna nafasi zile mbili ambazo tulisema kama uongozi katika kumpa nguvu mdhamini wetu, basi watu wachangie tuweze sisi kukamilisha wengine, lakini swala sio swala kwamba wale wawili wameshindwa kuja kwa sababu mchango hujafanyika, hapana. Kwa hiyo ni kikubwa ni ufafanuzi, mipango ile ya wale wachezaji wapya wote wa ndani na wa nje ambao tulianza nao mazungumzo muda mrefu, ile ilishakwisha. Tuna bonasi, tuna nafasi mbili bado zipo, na sisi tukasema okay, na wananchi na wenyewe wachangie. Kama mwaka jana waliweza kuchangia kusajili watu 10, basi hata mwaka huu wanaweza kusaidia kuchangia ili angalau kumpa nguvu yeyote yule ambaye anatudhamini. Kwa hiyo nataka nifafanue ile ya jingine.